Kwenye 100 yeye anaondoka na 40.
Anaondoka na 40. Mimi nilikuwa na shauri kitu kimoja, wabadilishe ile 60 iwe kwa msanii, 40 iwe kwa lebo, lakini sio hivyo. Na ndio maana wasanii wanaondoka kwenye hizi lebo hawana mafanikio, wanakuwa na magari, wanapokonywa magari. Kuna wasanii walipokonywa hadi magari waliorudisha, au umesahau? Nataka tuwataje. Hizi lebo zinanyanyasa wasanii. Watu tukiongea, oh, wao unaongea kaka, sisi tutazidi kuongea. Sasa tunazungumzia wasanii, tunawaongelea wasanii ambao wananyanyaswa. Lebo zinanyanyasa za wasanii, na Ibraah kagundua kwamba hapa ananyanyasika, anataka kuondoka. Msanii kila siku anamuonga mwanamke magari, anamuonga mwanamke magari.
1 na 2.
Sasa huyu msanii wako afikiri atakuwa yaani, msanii hela ya kununua gari baada ya kuiwekeza kwa msanii wako unaenda kumnunulia renji.
Tena zote ni range.
Lazima upate mawazo kaka. Msanii hawekezi katika mtu ambaye anamuingizia fedha, anawekeza kwa wanawake.
Kwa hiyo tuseme Ibraah sasa kashanyolewa kipara, wengine wajiandae kutia maji.
Kaka, nakwambia hivi, Ibraah hawezi kubaki Konde Gang, nakwambia. Na Ibraah nyuma yake kuna watu sasa hivi, kuna watu wako nyuma. Hiyo bilioni 1 sidhani kama haitalipwa, italipwa, si ndio kaitaka? Na Yesu aliona ananyanyaswa Wasafi alivyomwambia alipe milioni 600, ndio hapa Harmonize ajue uchungu uko vipi. Diamond alipata uchungu kipindi anamwachia Harmonize. Alipokea ile milioni 600 tu ya Harmonize kishindo upande, lakini aliumia. Mpaka sasa hivi Diamond bado anaumia kumwachia Harmonize. Sasa Harmonize naye upate ule uchungu, analipwa bilioni 1 lakini najua ataumia
Kumkosa msanii.
kumwachia Ibraah. Ibraah ni msanii mzuri mno. Mimi kila siku nasema Ibraah anakosa sehemu sahihi. Ibraah kwa mfano angekuwepo kwenye record label ya Wasafi ile ya sio Wasafi hii, Wasafi hii pia kuna sehemu inafeli kusimamia wasanii wao. Ile ambayo ilikuwa inamuibua Harmonize wa kina Rayvanny, Wasafi ile ya nyuma, Ibraah angekuwa msanii mkubwa sasa hivi kuliko hata Harmonize na Rayvanny. Ana kipaji kikubwa mno Ibraah, lakini alipo panamfelisha. Alipo hakuna malengo ya yeye kumfikisha mbali. Ibraah kastuka. Ibraah anataka kuondoka. Ibraah anatamani mafanikio sehemu ambayo anaona hakuna mafanikio.
Sasa kutokana na hili jambo lilomtokea Ibraah, sasa unawashauri vipi wasanii ambao wapo ndani ya record label wamebweteka tu, hususan tukiangalia pale WCB msanii Lavalava
Kaka, cha kwanza mimi naanzia pale King Music. King Music kuna wasanii wengi umemwona kakaangu Roma. Roma ni mmoja kati ya wasanii ambao nawaheshimu sana. Juzi aliandika akasema ya kwamba unaonaje Ibraah na Vanilla wakitengeneza grupu yao ya watu wawili kama ambavyo yapo Mabantu. Yaani unajua wale watu ni watu ambao wanakwambia wana muunganiko mzuri sana ngoma zao wakitoa. Unaonaje hawa watu wawili wakitengeneza crew yao? Kaka, haya malebo hakuna shughuli, ni majina tu.
wanapotea watu
Wasanii ambao wako kwenye lebo wanatamani kutoka. Mimi nakwambia hizi lebo ni majina, ni brandi tu. King Music, niko King Music, ona niko King Music, niko Konde Gang, niko Wasafi. Hakuna shughuli kaka. Waliobahatika nakwambia ni Harmonize, Rayvanny, Zuchu, Mbosso, hao walibahatika. Lakini kwa sasa hivi hakuna shughuli. Angalia Konde Gang wapita wangapi, alikuwa Chidi, Kili, Angela, yuko wapi? Kabakia Ibraah peke yake, lakini pia anashindwa kusimamiwa vizuri. King Music kuna wangapi? Wakina Vanilla, alipita Chidi pia, alipita Kili pia, yuko Tommy Flavour, umeona? Kituke Tuga wako pale. Lakini unaweza ukaangalia namna ambavyo King Music inawasimamia hao wasanii. Kwa miaka ambao wamekaa ndani ya King Music, walitakiwa wasiwe hapa ambao tunaona sasa hivi. Msanii kama Lavalava kwa muda ambao amekaa ndani ya Wasafi, tutakuwa tumuone mbali zaidi ya hapa. Ni Voice wa juzi hapa, kitu tunaona badala ya kwenda juu tunamuona anadumaa kimuziki. Kwa hiyo kuna namna hizi lebo zinadumaza wasanii. Mimi nitajaribu, nitakuwa natoa mfano kila siku kwa Marioo pamoja na Jay Melody. Wale hawana hizo lebo lakini wanaona wanavyoenda. Unaona? Msanii kwa juzi Chino wana man. Nadhani Lavalava Lavalava au mtu kama Ibraah hatamani mafanikio ambayo yuko nayo Chino wana man. Umeona kaanza juzi alikuwa dansa, tulikuwa tunazunguka naye Chino, tulikuwa tunazunguka naye, mimi nilitoka hapa Dar mpaka Kigoma na mgaramia njia nzima Chino chakula. Chino mimi Nakumbuka ilikuwa Nandy Festival miaka kama mitatu iliyoisha, safari ya kutoka Dar mpaka Kigoma. Yeye mwenyewe kama anaona atakuwa anajua Chino anayegongea miche, mimi na mimi oa maji nampa. Sasa hivi Chino mimi ndio kwa kumnunulia maji kama hata mnunulia mimi. Kaka, wanatamani hao wasanii hao waliokuwa kwenye lebo wanatamani kuishi kama Chino.
Na kipindi Chino ana dance kwa Mario, Ibra alikuwa anaimba Konde Gang.
Ndio hicho nazungumza ya kwamba hawa watu pia wanaumizwa wakiona mafanikio ya mtu ambaye walimshuhudia tokea anaanza. Kaka, usitaki kuniambia kama mtu kama Vanilla. Tunawataja majina sio kama kwa ubaya, tunawataja majina kwa sababu Chino amewazidi mafanikio sasa hivi.
Kituga kaanza muda sana, muda sana.
Keituga wanatamani kuwa kama Chino, wananunua marenji, jenga manyumba, wanatamani kuwa hapo ambapo yupo sasa hivi.
Abdukiba.
Ndio hapo tunazungumza sasa kwamba hizo lebo muda mwingine hazina maana. Wasanii ambao wanatoboa sasa hivi ni waliokuwa nje ya lebo, waliokuwa nje ya lebo. Kwa hiyo cha kumshauri Harmonize, amruhusu Ibra aondoke Konde Gang, tena amruhusu bure pasipo kulipa senti 5, kwa sababu yeye aliona anaonewa kipindi analipishwa na Wasafi. Ili tumuone Harmonize ni baba kweli, amemlea Ibra, amruhusu aondoke free kama ambavyo Diamond amefanya kwa Mbosso.
Alafu si Makonde mwenzie yule.
Kaka, kwa mambo ya hela ndugu unakufa kaka. Kwa hii biashara Harmonize anaona kabisa anakwenda kupoteza msanii ambaye alikuwa anamuingizia fedha.
Na yeye alikunjua hivyo hivyo, aliambiwa atoe mkono ashindane.
Sasa yeye kamkomoa zaidi, yani ile milioni 600 ya Wasafi aliyoambiwa alipe, yeye kambamlikizia na 400 juu, bilioni 1. Anajua kabisa Ibra hawezi kuipata hiyo fedha.
Sasa kwa Harmonize kumtoza Ibra pesa yote hiyo, na tumeona juzi karudiana aliyekuwa mpenzi wake. Hivyo haihusishi kwamba labda ni pesa za kujiandaa kujinogesha penzi.
Ndio maana tunarudi pale pale na kwamba Harmonize anafeli, anashindwa kusimamia msanii wake ili waendelee kupiga fedha. Anachokifanya yeye ni kwamba anawekeza kwenye mwanamke,
Kwa hiyo bosi anajenga mapenzi
anawekeza kwenye mwanamke. Hiyo milioni 100, milioni 150 ambayo umemnunulia lenji mwanamke, hiyo fedha unaweza kuitengeneza ukaiinvest kwenye kwa Ibra ikakuletea fedha nyingi zaidi, lakini ikaona ipeleke kwa Kajala.
150. 100 nyingi, 150 nyingi, 50.
Kajala gari ya ngapi Harmonize ananunua? Ya tatu. Kipiga mahesabu inakuja milioni 300, 400 kaiwekeza kwa Kajala. Mbona shughuli yake hata kama mimi naondoka.
Sasa swala hilo la kusema kwamba bosi anawekeza mapenzi kuliko kwenye kazi, huoni hilo swala linamfanya nani msanii Harmonize azidi kuzidi kumchanganya Ibra na kumshinikiza atoe hiyo pesa?
Sio kumchanganya, Ibra akashachanganyikiwa.
So kwa Ibra tunasema kwa Harmonize maana yake penzi limerudi, na penzi kama hiyo unalijua ni la range tu, sio la IST.
Kwa sababu uwezo
Sasa kwa kusema kwamba penzi limerudi, kachukua bilioni 1 kwa ajili ya penzi, kwa ajili ya penzi, tunazidi kumshinikiza msanii wake atoe hela.
atoe hela vipi?
Atoe ili anogeshe kwenye penzi.
Ibra hiyo bilioni 1 hana. Yaani labda kuna watu wampe nyuma, kuna watu nyuma wampe. Hiyo bilioni aitolee wapi hiyo bilioni 1?
Harmonize
Harmonize mwenyewe ilimshinda bilioni 1. Hivi bilioni 1 unaona hela ya kitoto? Unaona hela fedha ndogo?
inanunua penzi.
Harmonize ilimshinda. Alifanya kusaidiwa Harmonize na wakina Jembe ni Jembe. Kwani hatujui? Sailalamika. Yeye ndio alimsaidia kulipa hiyo fedha. Na yeye kafanya hivyo kusudi ya kuamini ya kwamba Ibra atashindwa. Lakini Ibra nyuma kuna watu.
Tumwombee dua.
Jana wamepelekana, wameweza kupelekana huko kwa mambo ya kwanza kuvunja mishono. Wameweza kupelekana huko. Harmonize atakuwa mwachie Ibra bure. Bure.
Na kesho.
Kaka nakwambia bure, amwachie Ibra. Sio kumlipisha fedha.
Sasa atamwachia sasa mpe hata nusu kwa sababu hawezi kumwachia bure, kawekeza pale.
Sio nusu, kwa sababu tunaamini ya kwamba Harmonize aliona anaonewa Wasafi kipindi anaambiwa alipe. Yaani shida kwamba yeye aliona anaonewa. Kwa hiyo yeye atakuwa mruhusu Ibra bure, ili tuone mfano tu kwamba jana mimi nilitakiwa Wasafi niondoke kwa staili hii bure.
Okay. Kama alivyotoa mfano yeye kwamba kaonewa, ilibidi aachiwe tu kiroho safi mambo yaishe.
Yaani yeye atoe mfano namna ya yeye angetakiwa kuachiwa na Wasafi.
Yeye alisema kiroho safi, yani angeachiwa kiroho safi mambo yaishe.
Ndio hivyo, amwachie Ibra kiroho kwa amani, kama ambavyo Wasafi wamemwachia Mbosso kwa amani.
Hiyo amani kwa amani.
Ndio atakuwa afanye hivyo.
Sasa kwa amani na kashamgharamikia pesa nyingi sana katika lebo.
Kaka, kwani Wasafi hawajamgharamikia Mbosso?
Mgharamikia.
Wamgharamikia?
Anatoka benchi.
Kwani kipindi hicho Harmonize analalamika hakujua kama Diamond amemgharamikia fedha? Sasa alikuwa anajua kama Diamond amemgharamikia sana.
Na Diamond mwenyewe alisema hadharani.
Amemgharamikia fedha. Kwa hiyo sasa hivi ambacho anatakiwa kufanya Harmonize ni atuonyeshe mfano kwamba mimi msanii wangu namwachia kwa staili hii.
Sasa
Hapo ndo tutaanza kumsifia sasa Harmonize kafanya jambo la maana. Jana tumeona Nandy anamwachia msanii wake Yami. Tumeona hatujasikia mambo.
unaona kama chini.
Sidhani kama kuna mahela mahela ambayo yamezungumzwa.
Mkataba umeisha nasikia.
Umeona? Umeisha. Makaratasi anasainiwa hivi, hatujaona malalamiko popote. Tunataka Harmonize tuone akimwachia Ibra kwa staili kama ile ambayo Nandy amemwachia Yami.
Kamoyo.
Kaka, ndio hivyo, yeye kaanzisha mwenyewe kaka. Kwa mfano Harmonize asingelalamika vile kwamba anaonewa na Wasafi, tungechukulia kawaida kwamba kulipa ni kawaida.
Yuko sawa.
Kwa sasa kwa upande wake, acha mbali kwa kwingine, kwake yeye tuoneshe mfano, atuonyeshe mfano wa kumwachia Ibra bure.
Sasa sio Ibra angekaa na bosi waongee vizuri na sio kutoka hadharani kuomba Watanzania wamchangie.
Kaka bure.
Sasa ilibidi Ibra aanze kwanza kuomba kwa bosi mwenyewe.
Usikute kashaomba. Kashaomba lakini mambo hayawi mazuri.
Ilibidi atoe.
Ndio maana mpaka kumuona Ibra kaandika vile kwenye Instagram, ujue tayari kashafanya hizi hayo mambo sana. Na kashaona sana, na Ibra na watu wanamwambia bwana, hapo ulipo unapoteza.